Chini ya WasafIBET tupata nafasi ya kukutana na Jolly Master. Jolly, mambo vipi?
Bana noma sana bro.
Umewaka mwanangu.
Ah, mambo unajua sema no fake detail.
Yenyewe.
Noma hatari yenyewe vitu vya Chris here.
Okay, Diamond anasema mkivaa vinifiki mtapata cancer wangu.
Asa nini? Kansa tuzipate tu. Wacha tupate kansa.
Okay. Anyways, leo kwenye tukio zima ambalo limeendelea humu ndani, kitu gani ambacho kimekushangaza zaidi? Ambacho kutegemea kabisa kwa utakiona lakini leo umekiona?
Nimeona WasafIBET leo. Ndio kimenishangaza. Ah, kumbe kuna WasafIBET kweli kweli. Nikajua mambo ya kujibrand tu, kumbe ni vitu vya ukweli.
Okay.
Kwa hiyo nimefurahi, nimeona kitu hiki cha msanii wa Kitanzania kaweza kuinvest. Ni mafanikio makubwa ambayo sisi pia tunatamani tufikie.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho umejifunza sana?
Nimejifunza kwamba kila kitu kinawezekana. Yeah.
Anyways, kumekuwa kuna kutupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram kuhusiana na nyewe wachekeshaji, Dulivani. And of course, Dulivani alikuwepo hapa, ulikutana nani?
Nilimwona.
Ulimwona alivyovaa lakini.
Nimemwona amevaa.
Kavaaje?
Sikavaa miwani na nguo nyingine.
Okay.
Nimemwona amevaa miwani na shati fulani hivi.
Wanangu mnaponda sana kuhusiana na yeye kuvaa nguo za kike na nini.
Sasa mimi kwa kweli siwezi kumuongelea.
Okay.
Kwa leo siwezi kumuongelea. Yaani nisameheni tu bure, mtaniua bure. Lakini na mimi mzungumzie vitu vyangu, sio Dulvani tu jamani, kila siku Joe Master.
Okay. Okay.
Mimi na vitu vyangu vya msingi. Tuna show tarehe 10 tuiongelee. Hamuongelei, mnamuongelea mtu kwa nini jamani? Sina kipaji.
Kipaji unacho sasa, tunaanza huko tunaenda huko.
Ndio, tusimuongelee mtu, tuzungumzie Joe Master.
Okay.
Kaka, wewe unasemaje?
Okay. Waambie kitu ambacho nataka kuambia ambao wanakutazama sasa hivi.
Cha kuambia ni kwamba tuna show tarehe 10 Cheka Tu. Kwa hiyo wafike Mlimani City hapa tuwachekeshe, yani noma unaambiwa. Noma.
Okay, moja kitu ambacho nimeona watu wengi wamekizungumzia usiku huu wa leo ni kuhusiana na Mwijaku. Tumeona Mwijaku ambaye ni mtu ambaye akimsema sana Diamond vibaya na nini kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo tunaona nafasi ambayo amepewa labda na Diamond ubalozi na vitu kama hivyo. Hii imekupa picha gani wewe?
No comment.
Okay.
Au utaniua. Niue ai. No comment. Tuzungumzie Joe Master leo.
Okay. Unataka kabisa kuongelea watu.
Mimi natamani nizungumziwe mimi, natamani niongelee mimi mwenyewe, yani sio interview ya au ni interview yangu. Si mmeniita mimi? Mnataka mnioje mimi? Basi niulizeni maswali kuhusu mimi. Yeah. Mambo ya kukaza sio?
Una kazi?
Mambo ya kukaza sio? Yeah. Ndugu zangu.
Okay.
Yeah.
Anyways, plani za Jolly Master zikoje?
Plani ni kubwa, tutaona. Zipo nyingi, kwa hiyo cha msingi ni wao kusubiria. Subiria.
Unadhani bifu ambazo zinajengwa labda na wasanii na wa muziki labda na nyinyi kwa wachekeshaji inafaa pia kwenu kwa ajili ya kukuza tasnia yenu labda?
Hazifai. Mimi sioni kama zinafaa. Na maana mimi sina bifu na mtu. Mimi nafanya kwa nafasi yangu mimi kama mimi mchekeshaji Joe Master, wamenipokea Joe Master, wamsikize Joe Master. Kwa hiyo sina bifu na mtu yoyote, na mimi siamini katika bifu kwa sababu bifu hazijengi bali zinabomoa. Kwa sababu sehemu za kushirikiana mshirikiani zinajenga picha mbaya kuonyesha kwamba nyinyi bana hamna kitu cha kufanya zaidi ya kugombana. Kwa nini tusiwachekeshe watu? Na mimi naamini katika industry ambayo inahitaji upendo ni uchekeshaji. Comedy ni industry ambayo inahitaji watu wafurahi. Sasa nyinyi ambao watu mnataka muwafurahishe watu mnagombana. Sasa ni nini jamani, Joe Master mchekeshaji?
Okay.
Hey.
Wewe unaongea na Dulivani labda vizuri?
Ya, tunazungumza. Ni mchekeshaji mwenzangu, tukikutana tunasalimiana, bana mambo vipi bana safi? Bana sema haya mimi naenda sasa nyumbani kwa mwanamke wangu. Okay. Naam.
Anyways, mimi nikushukuru bwana kwa timu yako.
Bwana mimi namshukuru sana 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 Watanzania, endeleeni kunisupport mimi kijana wa kimaskini wa Kitanzania ambaye napambania ndoto yangu ya uchekeshaji, nifike mahali na mimi nimuoe na nilee Rihanna.